Nyota ya Peter Kenneth kisiasa ilionekana kudidimia baada ya kulambishwa sakafu katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2013, lakini sasa baada ya majadiliano na mashauriano ya kina, anasema yuko tayari kurejea ulingoni hata ingawa ameweka pembeni azma yake ya urais.
This time round, I will not be running for presidency. I've been approached by 1 or 2, 3 counties, including Nairobi, na nitaamua ni gani nitang'ang'ania.
Kenneth anapigiwa upatu kujitosa mzima mzima kwenye siasa za jiji kuu, macho yake yakilenga ugavana. Na ingawa hakutoa kauli ya moja kwa moja, waandani wake wanasema penye moshi hapakosi moto.
I've grown up in Nairobi, I've grown up in Bahati. So it really doesn't matter. I think a Kenyan can run anywhere, can contest anywhere.
Kuwepo kwake katika hafla ya kuadhimisha miaka 69 tangu kuasisiwa kwa parokia ya kanisa Katoliki la St. Teresa eneo la Eastleigh kukionekana kuthibitisha usemi wa siku nyingi kuwa Kenneth anamezea mate ugavana kaunti ya Nairobi. Wawakilishi wa kaunti aliyoandamana nao wakitilia mkazo wazo la Kenneth kuwa chaguo la baadhi ya vigogo wa Jubilee.
We are in really mess, we are in trouble, and we would really like his leadership to come and rescue the people of Nairobi.
I'm one of the people pleading to PK to come to Nairobi. We want to go through a successive surgery, and he's the best surgeon so far.
Kwa wajuzi wa masuala ya siasa, uamuzi wa Kenneth kujitosa kwenye siasa za jiji kuu ni kumpa nafasi ya kupasha misuli moto ili kujaza pengo litakaloachwa kisiasa na Rais Uhuru Kenyatta iwapo atafanikiwa kupata muhula wa pili.
Being in politics for a day is a very, very big thing. I think it would be, in my view, be wrong to start assuming 2022 or to start thinking of 2022 in 2016.
Waliotangaza azma yao ya kuwania ugavana kaunti ya Nairobi kwa tiketi ya Jubilee ni Seneta Mike Sonko, mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru, mbunge maalum Johnson Sakaja na aliyekuwa mbunge wa Starehe Askofu Margaret Wanjiru. Gavana Dr. Evans Kidero ametangaza kuwa atafanya juu chini kutetea wadhifa wake, huku Miguna Miguna akijitosa ulingoni kama mwaniaji huru.
Kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Nairobi kinatarajiwa kuwa moto wa kuotea mbali na kujitosa ulingoni kwa Peter Kenneth kukitarajiwa kuongeza ushindani katika kinyang'anyiro cha atakayepeperusha bendera ya chama cha Jubilee, huku wenyeji wa Nairobi wakiamua mbivu na mbichi mwezi Agosti mwaka ujao. Francis Gachuri, Nipashe Jumapili, Nairobi.